Amirado bwana, Waswahili wanasemaga kwamba mkataa kwao mtumwa.
Oh yeah?
Unaujua usemi vizuri kwanza wewe?
Yeah, maneno ya wahenga hayo.
Utazurura kote lakini mwisho siku lazima urudi nyumbani. Ndio hicho ambacho kimetokea kwa sasa bwana. Kajala na mtoto wake Paula inasemekana kwamba wameingia Tanzania tayari.
Oh yeah, though nimeona kama ni video fulani vya kujificha sana eh.
Wamejificha sana mpaka uelewi kwa nini wamejificha hivyo.
Lakini watu kwa kunyapia bwana, watu ambao wanapenda umbea hawajawaacha salama, kwa sababu kuna videos ambazo zinaonyesha kama ambavyo unaona hapo wakiwa wapo airport pale Mwalimu Nyerere, wakiwa ndio wanarejea nyumbani ama ndio wamefika nyumbani tayari, lakini wamevaa mavazi fulani hivi manikabu, au kwa sababu ya mwezi huko walipotokea, si unajua Dubai kwenye Waarabu ni wengi eh?
Manikabu kama yote. Pengine. Yeah. Bwana karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, sehemu ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, and tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania ambao kwa sasa wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 16, simu mpya kabisa ambayo utaipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania. Lakini pia tuko na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Unaweza ukacheki pia Instagram, wanapatikana kama lifeline_tz.
Yeza.
By the way, hii issue ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ina trend sasa hivi inakaribia wiki, si ndio?
Yani kweli
Kuhusiana na Harmonize na aliyekuwa mpenzi wake Kajala pamoja na mtoto wa mpenzi wake anaitwa Paula. Harmonize alikuwa anatuhumiwa, si ndio?
ndio.
Kwamba alikuwa anataka kuchiti, lakini kuchiti kwake anachiti sehemu mbaya, aenda kuchiti kwa mama wa mtoto, right? So mambo yakawa hivyo, lakini kwa upande wa Dubai wa Kajala mwenyewe na mtoto wake wao hawakuwepo Tanzania. Walikuwa Dubai baada ya ile sekeseke kutokea tu, wakawa wameenda Dubai kula bata. Sasa leo hii ikiwa ni tarehe 18 ya mwezi wa 4 mwaka 2021, wawili hao wamerudi Tanzania.
Oh yeah?
Japokuwa katika moja kati ya videos ambazo walishawahi kuzipost wakati wako Dubai, walisema kwamba watakuwa pale kwa muda wa mwezi mmoja. So we don't know.
Ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe pia kimenishangaza, lakini sishangai kwa sababu kila mtu na bajeti yake, lakini pia kila mtu na mipangilio yake, kwa sababu kama alisema mwezi na mwezi haujafika wamerudi, wao wenyewe wanajua kwa sababu gani. Pengine labda kwa sababu ya haya mambo yametokea tokea na nini, na
Au ndio wito wa polisi. Mimi na wasiwasi na hilo. Inawezekana labda masuala ya polisi tena yakawa yamesababisha.
A na B yanaweza yakawa yote ni majibu, lakini wao wenyewe watakuwa na majibu sahihi zaidi ya kwa nini wao wamerejea nyumbani kabla hata ule mwezi ambao walikuwa wanasema wanaendelea kula bata zao huko Dubai.
Wajua walikuwa wanalala hoteli ya shilingi ngapi kwa siku wewe?
Aha.
Yaani si chini ya milioni 1 kwa siku hii. Kwa kama wangekaa ndani ya mwezi mmoja kwa wametumia zaidi ya milioni 30, kwa sababu ninachozungumzia hapo ni kwamba hiyo ni gharama tu ya kulala kwenye ile hoteli.
Ah.
Kuna chakula, kuna kutembea kwenda pale kwenda huku. Gharama yake ilikuwa ni kubwa sana.
Oh yeah?
Lakini wawili hao kwa tetesi ambazo zipo, najua Harmonize ameainisha majina ya watu, baadhi ya watu ambao wanahusika kusaidia jeshi la polisi, ambao anasema kwamba wamehusika kusambaza zile videos ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii. Though Harmonize mwenyewe amezikana, Amezikana, amesema sio yeye, amekana zile videos, lakini kikubwa zaidi ambacho kinatokea kwa sasa ni kwamba Harmonize ameenda polisi, Baba Levo aliitwa, lakini pia nasikia kina Juma Lokole pia aliitwa, Rayvanny aliitwa kituo cha polisi kuhojiwa, kutoa maelezo zaidi kuhusiana na sakata hilo.
Alisema sio yeye kabisa.
So pengine na upande wa Kajala pia na Paula wakawa wameitwa, kwa sababu hatuwezi kulizungumzia hili swala bila kumzungumzia Kajala na Paula. Kwa sababu kama videos, yes, yani wale ni wahusika namba moja, kwa sababu kama videos zimetoka na inaonekana kwamba kwa mujibu wa Juma Lokole maneno yake kwamba walikuwa na mrekodi pembeni, it means kwamba imetoka kwenye cycle yao.
Yeah, ni wahusika pia.
Kama ilikuwa ni chat kati ya Harmonize na Paula, it means kwamba zimetoka kwa nani? Kwa Paula. Rayvanny zilimfikiaje au watu wengine ziliwafikiaje ambao walionekana kutoa taarifa kwamba wamepata hizo chats? So wao ndio inabidi watoe maelezo.
Yeah, ni kweli.
So kuna probability kubwa sana ikawa ni wito wa jeshi la polisi.
Wakati ambapo yote hayo yanaendelea, Ricky, unajua siku zote mama ama mzazi huwa anaendelea kupambana, mwanae anakuwa katika sehemu safe kidogo eh.
Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho kimenifurahisha pia kwa Kajala, baada ya haya yote ambayo yanaendelea na nini, aliposti picha na picha hiyo ameweka kwenye ukurasa wake wa Instagram ikiwa ni kama siku mbili akiwa na mwanae, na akaandika, "The reason why I'm smiling is you Paula.
Yeah.
Una msemo wako mmoja mama, kwa nini unaumia na unajua ukweli? Basi tunacheka, maisha yanaendelea. Nakupenda sana, love of my life." Akamtagi pale mwanae Paula. Kwa sababu unaona haya matukio yote ambayo yanaendelea, unajua Ricky, sometime mambo yanatokea pengine sio kwa kupenda, lakini ni ndio hivyo tayari yametokea. Kwa hivyo mama bado anaendelea kupambana, yupo upande wa mwanae, pengine wao hawana makosa yoyote.
Kwa sababu ameshatokea.
Kwa hivyo tutafahamu haya yote, na kama Harmonize kweli ameipeleka kesi mahakamani, ataipeleka kesi mahakamani ama polisi bado wanaendelea kuishikilia hiyo kesi, ina maana wao watatoa majibu sahihi na pengine tutakuja kufahamu tu. Hakuna kitu ambacho kitakaaga milele watu wasifahamu, si ndio?
Yeah, lakini kwa upande wa Harmonize aliswea kabisa akasema kwamba hatataka faini wala nini.
Yeah.
Na faini kwa ni faini mara ya kwanza aliandika kama faini mabilioni ya pesa. Umeelewa? Sababu wamemchafulia brand yake, umeelewa? Kwa kile ambacho kimefanyika. So Harmonize amesema kwamba anachotaka kukifanya yeye awafanye watu kuwa mfano. Nani atakuwa mfano? Haijafahamika bado, right?
Yeah, at the end nadhani kwa sababu hii kesi tayari ipo kwenye mamlaka, authorities zenyewe zitaamua ni nani mwenye haki, ni nani ambaye anakosa, na kila mtu atahukumiwa kwa vile ambavyo yeye mwenyewe amekosa, si ndio?
Basata kwa upande wao wamesemaje?
Basata nadhani wamedili na upande wa wasanii na ujumbe pia ulikuja kwa Baba Levo. Baba Levo alitoa ujumbe na akasema kwamba Basata wanakemea, na hata Basata wenyewe pia kupitia ukurasa wa Instagram nadhani ilitembea barua ambayo wenyewe walielezea kwamba msanii kumchafua msanii mwenzio na nini na nini na nini, jinsi ambavyo wao wanakemea vitendo ambavyo vilikuwa vikiendelea. Kwa hivyo hata Baba Levo alisema adhabu ambayo ilimkuta baada ya kutoa wimbo ambao ulikuwa unamlenga kabisa msanii mwenzake, jinsi ambavyo ameadhibiwa, ametoa faini ya shilingi milioni 1.
Yeah.
Lakini pia kosa likiwa ni yeye kwa nini ametoa wimbo ambao haukuwa na maadhi mazuri na pia ulikuwa ukimlenga msanii mwenzake, haijalishi ni nani ambaye amemsema kwa namna yoyote, ilibidi aadhibiwe. Kwa hivyo nadhani Basata wataendelea kudili na wasanii kwa sababu ndio mamlaka ambayo inadili na wasanii, na wao wataangalia upande wao upi ambapo mambo hayajakaa sawa, alafu wataweka sawa.
Okay. Lakini kwa mujibu wa barua ya Basata ni kama pale wanasema kwamba wakirudia, yani kama hili, kama kwa upande wa kuna watu wengine washaachwa kuwa safe, wamekuwa safe kwamba ikijitokeza tena hatutoacha kuchukua hatua, si ndio?
Hatua.
Ila hawajasema kwamba tunaendelea kuchukua hatua, ila ikijitokeza tena hatutoacha kuchukua hatua.
Yeah, of course nadhani wanaangalia.
Lakini pia mimi nilijiuliza swali, Baba Levo aliitwa Basata kwa ajili ya kosa la kuutoa wimbo bila kupeleka Basata.
Oh yeah?
Na waza Harmonize alipeleka wimbo wake Basata,
Nadhani kuna
Ibra alipeleka wimbo wake Basata, Rayvanny alipeleka wimbo wake Basata.
muda mwingine pia wanaangalia. Sometime unaweza ukawa umetoa wimbo bila kupeleka, lakini ukawa ni wimbo ambao una maudhui mazuri. Ukiangalia ngoma za ya Ibra, ngoma ya Harmonize, ukiangalia maneno yaliyotumika mule sio maneno ya kashfa moja kwa moja, kama wenyewe walikuwa ni diss track ambazo zilikuwa zinatumika hizo, lakini hayakuwa na maneno yale makali, kwa sababu kama kwa upande wa Baba Levo, ye mwenyewe nadhani ukiangalia tu wimbo ulikuwa na maneno ambayo yana ukakasi kidogo, na ndio maana ama ndio sababu pekee pengine ya Basata kuitumia hiyo kumfungia ama kumpana.
Yeah. Sasa mimi sijakataa Mirado. Kwa mujibu wa Baba Levo ni kwamba wimbo wake umefungiwa kwa sababu aliachia wimbo bila kupitisha Basata.
Oh yeah?
Simeelewa? Na akatozwa na faini milioni 1.
Hujamsikiliza vizuri. Kama ungemsikiliza vizuri, hata wakati ambapo anazungumzia hiyo issue, wimbo wake jina lake hakulitaja kama ambavyo lilikuwa limetajwa, ambavyo yeye mwenyewe mwanzo analiita. Alijaribu kubadilisha pia ukali wa maneno ambayo yeye aliyatumia.
Okay. Bwana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Tuko hapa kwa kujuza mengi yanayohusu burudani. Kitu ambacho unapaswa kufanya ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Instagram Rick Media TZ, lakini pia Facebook unaweza kulike page yetu, tunapatikana kama Rick Media, Twitter Rick Media. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, nilikuwa na Amirado.